Ndio nalala kwa shida sasa zaidi, kwa sababu nakupenda sana muda wote, yani uko hapa, muda uko hapa, yani muda uko hapa, wewe tu haujui, ila utapata time.
Nalia, nalia, hasira zimenikaba, zimenibana, hasira. Niliweka imani naye akaniona mi mwewe, kumbe binadamu hawafai kabisa. Walisahau hii mimi ndoto yangu. Hivi ndoto ni ndoto.
Basta. Mimi bwana sina mengi ya kuongea. Zaidi kikubwa ambacho nimekinifanya nije ni kukujulia hali. Unajua wewe ni rafiki yangu. Tena rafiki yangu mpendwa. Muda mwingine nisipokuwa naweka umakini mimi mwenyewe kuhusu wewe, naweza nikajikuta nakupoteza. Naweza nikakupoteza kupitia nini? Naweza nikakupoteza kupitia rafiki mwingine ambaye utampata nje na mimi. Ndio maana muda mwingi sana napendaga nije nikufariji, tuongee. Alafu then nikishajua uko fine, uko sawa, mimi nikaendelea na mambo mengine ambayo yananisibu na yanayonihusu.
Nafurahi kama unalijali. Unalijali hilo.
Ni sawa? Lakini mimi kutambua uwepo wako tu sio jambo la msingi. Inatakiwa ni utambue alafu pia ni uheshimu. Mimi naamini bahari ni pana sana. Kama bahari ni pana, kila mtu ana uwezo kuvua samaki kwenye engo ama kwenye kisiwa ama katika sehemu yoyote ndani ya bahari ambayo yeye anahisi kabisa akienda kuvua atapata samaki wakubwa wa kutosha hivyo. So nakuomba zile ahadi ambazo mimi na wewe tunawekeana, zile ahadi ambazo mimi na wewe tunajaribu kuziweka ili kusudi tuweze kuifikia lengo kuu la maisha yetu, si ndio? Sasa tuzitimize, tusiwe tunafanya kama maneno yetu yanakuwa ni maneno ambayo yanapita tu na upepo, tutakuwa tufanye kitu chochote cha msingi.
Ndio, nimekuelewa.
Ni sawa kama umenielewa. Hata hivyo mimi nisiwe mkaaji sana, kwa sababu kuna sehemu nataka nielekee na brother. Kwa hiyo nitamsindikiza, then kama nitapata wasaa nitakurudia.
Sawa poa.
Ngoja nishushie na tumaji kidogo ili niende kazini sasa hivi. Naona nimechelewa.
Hapana kaka. Nilikuwa na mazungumzo nawe kidogo tu kwa muda mchache tu kabla hujaenda kazini.
Haya, niambie.
Kaka, mimi nilikuwa na wazo. Nilikuwa nasemaje? Unaonaje ukaenda kufuatilia maendeleo ya Dickson kule chuoni? Maana tangu tumeanza kulipa ada. Tunalipa ada we, hatujawahi kusema sasa hapa tufuatilie maendeleo ya mtoto anaendeleaje, anasoma kweli au asomi. Yamkini labda hata asomi.
Kwa hiyo inaonekana una wasiwasi na Dick, eh?
Hapana, sina wasiwasi na Dick, ila mimi tu binafsi naona tu kama kuna vitu haviko sawa. Kwa hiyo mpaka nimekwambia hivyo kwamba nenda ukafuatilie matokeo yake na mahudhurio yake na kila kitu, ni kwamba tujiridhishe kama wazazi.
Sawa sawa. Ni wazo zuri sana ila mi namwamini sana Dick. Labda kama kuna kitu kingine ambacho kimesababisha ongee hivyo, si umemaanisha nini?
Mimi sijamaanisha chochote, ila kama wazazi ni jukumu letu kaka kumfuatilia mtoto. Maana naona kama baba umejisahau kabisa kumfuatilia yule mtoto. Mimi ni shangazi tu, sawa, sikatai ni mtoto wangu, lakini nikaona sio vema nikushauri kakaangu uende ukamfuatilia yule mtoto shuleni, tutapata majibu.
Sawa sawa. Au kuna mabadiliko fulani umeuona?
Hapana kaka. Hapana. Ila tu elewa hivyo nilivyokuambia kwamba nimeona tu kwa nini tusifuatilie maendeleo ya mtoto.
Ah, sawa. Hiyo ni jambo zuri. Sasa hapa katikati sitapata nafasi.
Inabidi niende Jumatatu.
Yaani kaka, mimi nilikuwa nafikiri kwamba utaniambia nikitoka hapa basi ninakwenda shuleni. Lakini sasa Jumatatu, mbona nahisi kama Jumatatu ni mbali sana. Matarajio yangu nilikuwa najua utasema dada, mimi hapa nikitoka tu naenda chuoni.
Kuna kitu nalificha wewe. Au kuna taarifa yoyote shuleni au mabadiliko ya mtoto hapa nyumbani?
Yaani japo hata kama nina mashaka lakini sio kwamba nina mashaka kihivyo, hapana. Ila tu mimi ningeridhika endapo ungeenda kufuatilia mahudhurio yake.
Sawa.
Mashaka kama anti naweza nikawa nayo kwa sababu mtoto sipo naye humu ndani, lakini sio mashaka ambayo wewe unafikiria, hapana.
Kwa sababu kazini wananisubiri pale ofisini, inabidi niende kesho. Kwa sababu nimechelewa, muda umeenda. Kwa nimeshakuelewa. Kesho mapema nikioga tu wakati sijaenda ofisini, lazima kwanza nifike shuleni.
Sawa, mimi nisiwe mbishi sana, nikusikilize pia kakaangu. Haina shida, ngoja tu nikusikilize.
Ndoto yangu hivi ndoto ni ndoto.
Mwanangu mimi na wewe tuna bahati mbaya sana. Na sije tuna mkosi. Mchumba mimi nikajua amesharudi kumbe bado hajarudi. Unaona milango imefungwa ile pale. Tumemkosa.
Kwani wewe mwanangu unanichukuliaje? Wewe unanichukulia kama kiazi au? Mimi kila siku nawasiliana naye. Kale ni kila siku nawasiliana naye. Ananiambia kwamba yupo hapa. Afu siku ile ya mwisho mimi nakutana na wewe unaniambia ametoka amesafiri sijui nini na nini, nikamkuta hapa.
Mwanangu unaonekana kama una gubu sana. Wewe mwenyewe si unaona milango imefungwa ile pale. Wewe ambacho wani akikuelezei kwenye macho yako ni nini? Mlango umefungwa, nimekwambia mchumba alishasafiri. Mimi na wewe tuna bahati mbaya, tunaongea vizuri afu unaanza kunipanikia kijinga.
Kwani wewe kale ni mna vitu gani? Kwa sababu sishindi kukukuta hapa. Kila siku hapa, kila siku hapa. Wewe sio mchota maji kama wachota maji wengine. Wewe ni mchota maji kama wachota maji wengine kwenye huu mtaa. Why nikukuta kila siku hapa? Why?
Mwanangu vipi? Mbona unapenda sana kuharibia mishe za watu wewe? Wewe unatukuta siku ile watu tumekaa na mapenzi yetu, tumepoa. Wewe unakuja kuharibu haribu tu, unakuja unaleta mada zako za kijinga, unamchukua mchumba sijui nini. Alafu wewe mwanangu mimi nakuchukulia baridi sana mwanangu.
Kwani wewe unanichukuliaje? Kwani wewe unanichukuliaje?
Kwani wewe unanichukuliaje mimi?
Unanichukuliaje mimi?
Alafu mbona wewe naweza nikakufanya chochote kile na ukifanya chochote.
Nakwambia wewe unanichukuliaje mimi? Wewe ni kilazo, wewe ni kilazo chochote, wewe ni kilazo tu.
Wewe malaya nini wewe?
Wewe unanichukuliaje?
Alafu wewe mwanangu utakuja nikuvunje wewe.
Sikiliza.
Oya, oya, oya. Oya. Oya, hii namba nyingine mwanangu.
Sikiliza wewe Kima. Sikiliza nikwambie wewe Kima. Mimi pale nimemwaga hela zangu. Nimemwaga hela zangu asikwambie mtu yote.
Alafu sijitambie hela zako mwanangu. Sijitambie hela yako.
Kinachosababisha mnapiga kelele nyumbani kwangu ni nini? Eh? Dani, unajua nilikuwa nakuona una akili sana, kumbe nawe hauna akili.
Wewe
Kinachosababisha mnapiga kelele na mimi nyumbani kwangu sipo, mnapiga kelele ya majirani, mimi wanionaje? Mnachogombania ni nini?
Huyu anazingua huyu. Wewe anakuja siku anatukuta hapa tumepoa sisi tunaongea vitu vyetu vile anakuja kuharibu haribu tu kijinga jinga hapa.
Wewe sikiliza. Sikiliza. Asichokijua huyu kwamba mimi na wewe tuna mahusiano. Kila siku amekuwa mtu wa kunidanganya eti oh, mara umesafiri, mara umeenda wapi, mara umesafiri, mara umeenda wapi. Ananichukuliaje huyu? Kumbe mimi kila siku tunawasiliana naye, ananichukuliaje huyu? Kwani yeye ni nani?
Sasa nimeanza kuwaelewa. Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Haina sababu yenyewe kugombana nyumbani kwangu, kwa sababu hapa siwezi kuwa na mtu yote kati yenu. Si mnanielewa? Yaani hamna mtu ambaye naweza nikatoka naye hapa. So, sitaki kelele nyumbani kwangu. Haya, nawe kibonge nyanya, kinachosababisha unapiga kelele nyumbani kwangu ni nini? Sikiliza nikwambie wewe. Yaani mimi kukutuma black na kunichotea hivi maji vyako vindoo mbili tayari nimeshakuwa mwanamke wako. Si ndio? Haya na wewe, nilikuwa nakuona una akili sana lakini kumbe ni mpumbavu kati ya wapumbavu wengine tu. Yaani kwa hela gani sasa ambazo unaniambia umenigharamia unanihudumia kwa hela gani? Hizi 5,000 na 10,000 10,000. Si ndio? Sikiliza nikwambie. Yaani wewe ni mjinga kama wajinga wengine tu. Na kama ni mwelewa basi mjini umekuja jana. Mimi sio type yako, mimi sio type yako. Kwa mkome kunipigia kelele nyumbani kwangu. Sitaki kusikia kelele za aina yoyote. Nikiingia ndani nikitoka nisiwakute hapa washenzi wakubwa nyinyi.
Hela zangu utazitapika. Nitajua vipi namna gani utazitoa hela zangu?
Pangekuwa najua hapa mimi ningekuumiza wewe.
Jamali, mambo?
Poa Arda, mzima?
Mzima, unaendeleaje?
Ah, mimi naendelea poa tu, kitambo sijakuona.
Yani ni muda, lakini mimi niko hapa hapa.
Upo ndio, lakini umejichimbia wapi mamangu? Maana upatikani.
Sema sasa hivi sema tumeshajichimbia huko kwenye utafutaji.
Unashinda wapi sasa hivi?
Nashinda Manzese huko madukani.
Ah, madukani.
Eh, ndio.
Unauza nini?
Nauza nguo.
Nimefurahi. Unajua katika swala la utafutaji wanawake mnajitahidi sana kwenye dunia sasa hivi. Lakini nikikutazama sasa hivi umekuwa mama kitambo. Vipi kwenye masuala ya mahusiano, umeolewa?
Hapana, bado sijajaliwa bado. Namsubiri mwanaume atakaye kuja, basi huyo huyo tapata kuolewa.
Mm.
Samahani kidogo. Kuna jambo kidogo nilikuwa nimejipanga. Naomba niende kwanza nikalishughulikia, alafu baada ya muda huo nitarudi. Tutaonana nafikiri nyumbani.
Brother, tunapotoka nyumbani mimi na wewe tulikubaliana kabisa kwamba tunakoenda tutafika wote na tutarudi wote. Sasa tunafika tena katika safari tunaanza kuachana, why?
Ni kweli, lakini jua hivyo tu, jua hivyo tu. Jua hivyo.
Sasa Arda, mimi nilikuwa na safari na brother wangu hapo, lakini kutokana na dharura zake za kikazi safari imekuwa kama ina kimavi hivi. Kwa kuwa mimi naelekea hivi na wewe unaelekea hivi, basi
Tuongozane.
unajua mara ya mwisho nilikuwa nimekuona ilikuwa ni kitambo sana.
We Diki. Vipi baba? Uko shuleni kwema? Maana umeingia hapa kama ugovi kwanza. Pili umepita bila hata kusalimia. Shida ni nini? Kuna nini huko shuleni mpaka umepita hapa ayai, umefura hasira nini baba? Kuna ugomvi mimi na wewe mpaka usinisalimie?
Yaani anti, haiwezekani. Mtu unamuonesha upendo wa dhati, unampa kila kitu. Yaani unamthamini kiasi kwamba unauza vitu ambavyo hata mtu wa karibu ukimwambia kwamba nimeuza kitu fulani kwa ajili ya mtu fulani haamini. Lakini anakuona wewe ni mtu ambayo anakuona fala lofa, anakuzalisha mbele za watu. Ndio nini sasa?
Sasa nimeanza kukuelewa. Kumbe ni mapenzi ndio yanayokusumbua. Diki, tunatoa ada sisi shuleni kwa ajili ya usome, lakini kumbe unaonekana wewe husome, unafatisha mapenzi yako huko, unayasujudu mapenzi kuliko masomo. Nisikize Diki, mimi ni mtu mzima, nimetangulia kuliona jua kabla yako wewe. Wewe unazaliwa lile jua la adhuhuri, mimi nishazaliwa long time ago, lakini unaniona mimi kama sina akili sana. Nina akili zangu timamu. Nimeshakutambua kwamba nini kinaendelea kwenye kichwa chako. Hauendeshwi na masomo, unaendeshwa na mapenzi. Sasa basi, yaendekeze sana mapenzi kuliko kusoma. Tunajitahidi, tunatoa ada ili usome, kumbe wewe uendi kusoma, unaenda kuyaabudu mapenzi. Endelea kuyaabudu mapenzi baba.